Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu mnaonitazama na kusikiliza, nipende tu kuwafahamisha kwamba hivi karibuni, siku mbili tatu zijazo, tutakuwa na sherehe ya mahafali ya Darul Maarif. Chuo hiki ambacho kitaendelea sasa ni takriban miaka 9, kinaelekea mwaka wa 10. Lengo la madhumuni ni kufanya mahafali ya tano. Chuo hiki kama tunavyofahamu ni fikra ya Mheshimiwa Mufti Daktari Abubakar Zubeir baada ya kuingia madarakani mwaka 2015. Mheshimiwa Dr. Abubakar Zubeir, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, baada ya fikra hii akawa amekusudia kuwepo na chuo cha Darul Maarif. Chuo hiki ambacho Mwenyezi Mungu na uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalia kikafunguliwa mwezi Septemba mwaka 2016, na mtu wa kwanza kabisa ambaye alitia baraka na kukifungua alikuwa ni mzee wetu Mheshimiwa Rais mstaafu wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Ali Hassan Mwinyi, ambaye kwa sasa ni marehemu. Mwaka 2016 akumbuka na wote mtakumbuka ambao tulikuwepo, chuo kilifunguliwa na kutiwa baraka na dua na Mheshimiwa Rais mstaafu baada ya swala ya Eid al-Adha iliyofanyika Dar es Salaam pale BAKWATA makao makuu. Na ilikuwa ni baraza la Eid na ndipo kilipokuwa kimetangazwa ambayo itafanyika kuanzia tarehe 1 mwezi Agosti 2025, tarehe 2 kutambua pia na shughuli hiyo inaendelea mwezi wa 8 2025, na tarehe 3 ambacho ni kilele ambayo mahafali haya yatafanyika na ndio itakuwa kilele. Atakuwa na mgeni rasmi Mungu akijalia, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Taarifa zote ziko tayari na kila kitu na maandalizi yako tayari. Wewe kazi yako ni kufika, lakini kwa wale ambao wana uwezo wa kuchangia mawazo, wana uwezo wa kuchangia chochote katika maji, kula, watu naona wanamiminika, wanaleta vyakula, wanaleta maji, wanaleta vinywaji vya soda pamoja na juisi kwa ajili ya kuwahudumia kwa wapenzi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kutakuwepo na mkusanyiko mkubwa kuanzia tarehe 1, watu pale wakatike ushaka kuingia. Kwa hiyo ukifika pale uone uongozi, muone katibu wa maandalizi Sheikh Mwenda Saidi Mwenda, na watakia kila la kheri na mahudhurio mema. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.